Askofu, Mungu ni mwema
Kila wakati.
kila wakati.
Mungu ni mwema.
Tupo na familia ya Radio Maria na inafurahi kuwa pamoja na wewe muda huu. Tungetamani kukufahamu wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Askofu George Muthaka wa jimbo la Garissa, Kenya.
Asante Mhashamu Baba Askofu. Basi kwa siku kadhaa mmekuwa hapa Dar es Salaam mkijadili mambo kadha wa kadha yatokanayo na waraka wa sifa kwako wa Baba Mtakatifu Francisco. Labda unaweza kutupitisha kwa uchache yale ambayo mmeamua na kuyapitia kwa siku hizi hapa Dar es Salaam.
Basi kwa siku hizi tano ambazo tumekuwa katika huu mji wa Dar es Salaam, tumekuwa tukizungumzia kuhusu document ambayo alitoa Baba Mtakatifu ya LAUDATO Si, ambayo inatukumbusha kwamba hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hivyo tutunze mazingira kwa sababu tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuitumia hii ardhi ambayo ametupatia, hii nchi ambayo ametupatia, haya mambo yote ambayo ametujalia, lakini tunahimizwa tuweze kuitumia vizuri, tuweze kuitunza, sio kwa ajili yetu sisi peke yetu, mbali hata pia kwa kizazi ambacho kinakuja baada yetu sisi.
Asante sana baba. Leo tangu asubuhi kumekuwa na hotuba mbalimbali za kugusia hayo ambayo yanaendana na waraka huo wa Baba Mtakatifu. Labda pengine ungetupitisha kwa ufupi yale ambayo yamepatikana kwa siku ya leo.
Kwa kweli leo tumekuwa na wazungumzaji wengi ambao wamezungumza kuhusu kuyaangalia mazingira, na jambo ambalo limejitokeza wazi ni kwamba tangu Baba Mtakatifu alipotoa huu waraka LAUDATO Si, cha kushangaza ni kwamba tumegundua kwamba baadhi ya Wakatoliki hawajui kuhusu huu waraka. Na kwa hivyo mmoja ambaye ametoa hotuba yake ametuletea research ambayo ilifanywa, na inaonekana kwamba bado kuna watu ambao hawajapata kujua kuhusu huu waraka, na kwa hivyo tumezungumzia na tukaona ni wajibu wetu kuweza kuwajulisha watu wengi kuhusu huu waraka na kuleta karibu na wao kwa lugha ambao wanaweza kuelewa, ili tuweze kusaidiana pamoja kuweza kulinda hii boma ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia. Na vile vile wataalamu wengine wamezungumzia kuhusu maafa ambayo yanapatikana kwa jinsi tunavyovitumia mazingira vibaya. Kwa hivyo tumehimizwa kwamba tumeona data nyingi kuhusu uharibifu mkubwa ambao umefanyika, na tumeona kwamba tumehimizwa tuweze kila mmoja wetu kuangalia ni namna gani anaweza kuchangia kwa kuweza kulinda mazingira yetu.
Asante sana Mhashamu Baba Askofu George. Unafikiri ni mbinu gani zitumike kama hamasa ili kuweza kuwafikia watu wengi wawe na hamu ya kujifunza yatokanayo na waraka huo wa Baba Mtakatifu?
Kuna njia nyingi ambazo tumezizungumzia na ambazo tunaweza kutumia ili watu wengi waweze kujua kuhusu huu waraka. Kwanza kabisa tunaweza tukatumia media zetu kama redio zetu za kanisa, TV zetu za kanisa, ili kuweza kuwahamasisha watu kuhusu huu waraka. Sehemu ingine ambayo tumehimizwa vile vile tunaweza tukatumia ni katika hata homilia. Mapadri wanapotoa homilia zao wanaweza kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kuyalinda mazingira yetu. Tumeangalia vile vile katika jumuiya zetu ndogo ndogo, tunaweza vile vile kupitia hii waraka na kuweza kuwafundisha wanajumuiya. Vile vile katika shule zetu tunaweza pia tukazitumia shule zetu vile vile kuwafundisha watoto na wote ambao wanaenda shule kuhusu hii waraka.
Asante, kwa kweli ni mbinu njema na za Kikatoliki kabisa ambazo zinaweza zikafanya watu kuhamasika. Basi tukirejelea mausia Baba Mtakatifu Francisco mwenyewe anasema yeye alihamasika na aliguswa kwa mafundisho ya kimaelekeo ya kiroho ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Baba, wewe ni Mfransiskani na ni Mfransiskani ambaye tunakuona upo na nguvu kubwa zaidi katika kung'amua na kupambanua mambo haya. Unaweza kutugusia kidogo tunu za Mtakatifu Francisco wa Asizi na waraka huu na haya yanayoendelea leo?
Yes, kwa kweli huyu Baba Francisco wa Asisi ambaye ni mwanzilishi wa shirika letu na ambaye sisi tunafuata nyayo zake kama wa Francisco wa Kapuchini, alitufundisha jambo muhimu sana kuhusu mazingira, kwa sababu yeye aliangalia kila kitu ambacho kimeumbwa na akaona ni zawadi kubwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akaviita vyote ni ndugu, dada, mwezi, ndugu jua. Kwa hivyo yeye aliona mazingira kwamba ni jambo muhimu sana, ni moja yetu ambaye tunastahili kuulinda. Kwa hivyo naona Baba Mtakatifu Francisco alihamasishwa sana na huyu baba yetu Francisco ambaye alipenda mazingira sana. Tunajua kwamba alipenda ndege sana, hata aliwahubiria. Kwa hivyo hii ni changamoto yetu sisi sote tuweze kupenda na kuyatunza mazingira, kwa sababu tukiyatunza haya mazingira yatatutunza sisi wenyewe na tutakuwa tunafanya jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, na tutakuwa pia tunahifadhi hii ulimwengu kwa ajili ya kizazi kijacho.
Asante sana Baba Askofu George kwa muda wako na kwa utayari wako wa kuwashirikisha wadau wa Radio Maria na wote wenye mapenzi mema katika yanayotokea katika mkutano huu, yale ambayo wewe umeangamua na umependa sisi pia tuyafahamu. Tunakutakia mkutano mwema na yote mema katika utume wako. Lakini kwa namna pekee, bila shaka kupitia mitandao ya kijamii tumeona matukufu ya Mungu ya kuteuliwa kwako kuwa baba askofu na kuwa baba askofu hivi juzi juzi. Kwa hiyo tukupongeze sana na tunakutakia utume mwema.
Asante, na Mungu awabariki wasikilizaji wote wa Radio Maria, na Mungu aweze kuibariki kazi ya mikono yenu. Asante sana.
Asante sana.
Thank you.
Karibu.
Asante. Thank you.
Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii wa Radio Maria, huyu alikuwa ni Askofu George, Askofu Mfransiskani Mkapuchini, ambaye ametushirikisha mengi ya usuyo waraka Baba Mtakatifu pamoja na yahusiayo katika mkutano huu na karama ya Kifransisko. Nasi Radio Maria Tanzania tunasema pelekeni habari njema kwa kila kiumbe. Asanteni sana.